Tukizidi kusonga mbele, Urusi imefanya mashambulizi makubwa dhidi ya miundombinu muhimu mjini Kiev, Kharkiv na miji mingine ya Ukraine asubuhi ya leo, katika kile kinachoonekana kuwa kisasi kwa kile Moscow inadai kuwa ni shambulizi la Ukraine dhidi ya meli zake za Bahari Nyeusi mwishoni mwa wiki. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Milipuko mikubwa imesikika kote katika mji mkuu wa Ukraine Kiev mapema asubuhi, wakati wakazi wakijiandaa kwenda kazini. Baadhi yao walipokea ujumbe mfupi wa simu kutoka idara ya matukio ya dharura kuhusu kitisho cha mashambulizi ya makombora, huku ving'ora vikilia kwa saa 3 mfululizo. Meya wa Kiev Vitali Klitschko amesema maeneo makubwa ya mji huo yamekatiwa umeme na maji kutokana na mashambulizi hayo, na kuongeza kuwa maafisa wa jiji walikuwa wanafanya kazi kurekebisha kituo cha nishati kilichoharibiwa ambacho kinasambaza umeme kwa makazi 350,000 katika mji mkuu. Katika mji wa Kharkiv, mashambulizi mawili yamepiga miundombinu muhimu na njia ya chini ya ardhi iliacha kufanya kazi. Maafisa wameonya pia kuhusu uwezekano wa kukatika kwa umeme katika mji wa Zaporizhia kutokana na mashambulizi mjini humo. Miundombinu muhimu pia imelengwa katika mkoa wa Cherkasy kusini mashariki mwa Kiev, na milipuko imeripotiwa katika mikoa mingine ya Ukraine. Mashambulizi hayo yamekuja siku 2 baada ya Urusi kuishtumu Ukraine kufanya shambulizi la drone dhidi ya meli zake katika Bahari Nyeusi nje ya pwani ya rasi iliyonyakuliwa ya Crimea. Ukraine imekana shambulizi hilo na kusema Urusi ilishughulikia vibaya silaha zake, lakini bado Moscow ilitangaza kusitisha ushiriki wake katika makubaliano yaliyoongozwa na Umoja wa Mataifa kuruhusu njia salama kwa meli zinazobeba nafaka kutoka Ukraine. Kwenye ujumbe wake wa video kwa raia wa Ukraine katika siku ya 249 ya uvamizi wa Urusi, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameishtumu Urusi kutaka kuchochea mzozo wa chakula duniani na kuongeza kuwa hilo linadhihirisha kuwa Moscow sio mshirika wa kuaminika kwa ajili ya majadiliano.
Що світ почув? Що?
Ni nini dunia imesikia? Madai kwamba mtu amefyatua droni kutokea kwenye meli ya nafaka. Awali walizungumzia ndege za vita, kisha wadudu wa vita na sasa nafaka ya vita. Ngano ya mauaji inayowazamisha maafisa wa jeshi la wanamaji wa Urusi. Nini unaweza kusema? Ni watu wagonjwa kabisa. Lakini watu hao wagonjwa wanairejesha tena dunia kwenye kingo za mzozo wa chakula.
Продовольчої кризи.
Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema nchi yake itaendeleza juhudi za usafirishaji wa nafaka licha ya kujitoa kwa Urusi ili kuendelea kuhudumia wanadamu. Katika tukio tofauti, msemaji wa Umoja wa Mataifa amesema timu ya wakaguzi wa umoja huo na Uturuki ilikuwa imekamilisha ukaguzi wa meli ya kwanza kati ya 40 zilizopangwa kukaguliwa hii leo katika eneo la bahari la Istanbul. Awali ukaguzi huo ulikuwa unajumlisha wanachama kutoka Urusi na Ukraine kabla ya Moscow kujitoa.